Gachagua aende nyumbani.
Gachagua haendi pahali, Gachagua is not going anywhere.
Haya. Haya.
Gachagua haendi pahali. Gachagua ako haendi pahali.
Haya, tutulie.
Gachagua haendi. Gachagua haendi.
Gachagua
Gachagua is not going anywhere.
Tunataka kupanga laini. Wenye wanasupport Gachagua watu waone hapa.
Gachagua haendi. Gachagua is not going anywhere. Na tutasupport Gachagua haendi pahali. Gachagua is not going anywhere. Until Gachagua haendi. Gachagua haendi pahali. Gachagua haendi. Apatiwe miaka yake 2 amalize. Amalize miaka yake 2. Gachagua amalize miaka yake 2.
Haya, hiyo hii ni watu wa Gachagua wanaenda. Gachagua wanaenda ni hapa. Nyinyi mko wapi?
Bwana wewe, mimi ni mtu wa mlima.
Mtapiga kura. Panga laini.
Bwana, sisi ni watu wa mlima.
Endeni nyumbani. Endeni nyumbani. Endeni nyumbani, endeni nyumbani.
Gachagua ni wa serikali. Gachagua
Oe, ni nani? Heri muende nyumbani bunge hii. Gachagua hakuna mahali anaenda.
Gachagua
Gachagua hakuna mahali anaenda na tumekataa. Gachagua haendi mahali. Wewe Nuru achana na Gachagua haendi.
Gachagua
Gachagua haendi mahali.
nini mbaya? Nini mbaya?
Gachagua haendi mahali.
Hawa ni watu wa nani?
Sisi tunasema Rigathi Gachagua must go. Must go. Alitusi Raila. Alitusi baba. Alitusi baba.
Wewe,
Aende. Aende. Alitusi Raila. Alitusi baba. Alitusi baba. Alitusi baba. Alitusi baba. Gachagua. Gachagua.
Gachagua haendi mahali. Gachagua haendi mahali. Tuongee. Gachagua is going nowhere. Gachagua is going nowhere.
Nani ameona simu yangu?
Lazima aende nyumbani.
Haya.
Haya.
Sawa.
Haya, tuongee.
Sawa sawa.
Tuache kuvote.
Sawa.
Tunaenda voting, tunaenda voting. Voting hakuna.
Sawa.
Hapana.
Sawa.
Tuongee, acha tuongee.
Bwana wewe.
Haya.
Wewe Onyango, songa nyuma.
Wewe, acha tuongee.
Haya. Sawa. Thank you. Mambo ya kisiasa huwa majority wanachukua nafasi yao na minority pia wanasikizwa. So order.
Tuongee, hakuna mambo.
Haya. Ongea. Haya. Mimi kama mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa walalahoi, nitaongea kuhusu masuala mawili. Na ni siku ambayo tumeona ya kwamba Kenya letu, wakati mwananchi wa kawaida anataka usaidizi ndani ya bunge la national bunge, huwa wabunge huwa wajitokezi kutetea mwananchi. Ya kwamba ni siku ambayo tumeona ya kwamba zaidi ya wabunge 291 wamejitokeza katika kwenye bunge kwa sababu mjadala ya ujinga yenye saidi mwananchi kama mimi. Ya kwamba zaidi ya wabunge 291 wamejitokeza kujadili masuala yenye anisaidii kama Mkenya.
Ni lazima tukubalia kwamba Kenya letu wabunge tuliorauka kuchagua tarehe 9 mwezi wa 8 hawana faida kama kwetu, ya kwamba mambo ya NHIF imeondolewa. Hatujaona wabunge hawa wote idadi ambao wako nayo hawajajitokeza kuongea kwa masuala ya NHIF.
Waambie ukweli, waongee hiyo ukweli.
Hadi seneta Okiya Omtatah ndiye ameenda kwa kotini kuzuia masuala ya SHIF. Ndugu zangu, tunataka kukubaliana hivi, wabunge 291 ambao walijitokeza kutetea mambo ya Gachagua kuondolewa. Swala ambalo ninauliza wabunge wenzangu, mumepewa bima ya zaidi ya milioni 60 kwa mbunge mmoja. Tafadhali bro. Swala ambalo ninauliza, kama wabunge wamepewa medical scheme 60 million per each Mkenya ambao unashangilia Mheshimiwa Deputy President Rigathi Gachagua must go, wakati NHIF inachukuliwa inakusaidia na nini? Gachagua leo kiondolewa, mimi mjukuu ambayo Rais William Ruto ameondoa NHIF akaleta bima ambayo ni ya kampuni ya Mheshimiwa Rais, inanisaidia nini? Kwa sababu wabunge wako na medical scheme ambao wamepewa. Wakenya, nataka kuwajulisha tutoke katika mambo ambayo tumefungwa macho, ya kwamba tuliona ya kwamba wakati tunataka umuhimu yetu kama wananchi, hakuna siku wabunge wote ambao wanajitokeza kwenye bunge, kwa sababu sisi hatuna uwezo ya kuwaonga, kwa sababu wameonga na wenye chama, wameonga na serikali, wako tayari kujitokeza. Kwa sababu gani? Maslahi yao binafsi. Mkenya, Gachagua ondolewe, Gachagua asiondolewe, wabunge wa Kenya wanafanya biashara na maisha ya Mkenya. Nataka mnisikize vizuri. NHIF imeondolewa. Kwa nini wewe kama Mkenya mdogo hujawahi jiuliza kwa nini NHIF imeondolewa na ikaletwa hii mambo ya sijui SHIF, sijui SHIF? Ujiulize ya kwamba hii ni njama ya wabunge wanaelewa vyema. Ndugu zangu wa Kenya, sasa tunaimba Gachagua alinitukana Mheshimiwa former Prime Minister Mheshimiwa Raila Odinga. Gachagua alisema kwamba ameweka mtego. Swala mani nakuuliza wewe kama Mkenya anayetoka katika kwenye ngome ya Prime Minister, Gachagua akiondolewa ni nini utapata kama mpiga kura wa kutoka ngome ya Mheshimiwa Raila Odinga? Ndugu yangu, angalia wale vijana anayetoka kwenye ngome.